Kitabu kinaitwa The Looting Machine, kitabu maarufu sana cha bwana mmoja anaitwa Tom Burgess. Anaeleza kuhusu namna ambavyo bara la Afrika linaporwa rasilimali na mali zake bila huruma. Na Tom anazunguka nchi mbalimbali za Afrika, kapita Kongo, kapita Angola, kapita nchi za Afrika Magharibi. Mimi nikatazama Angola na Kongo kwa mahususi, nikafanya uchambuzi. Ndio episodi ya kwanza ya shule ya uongozi, nachambua kitabu hiki. Kwa mimi kama mtu nimekwenda shule na mshukuru Mungu, nachambua, nasema anasema nini. Na kama mtakumbuka ndio zile kauli za parallel state, ama ninazungumza futungo, kwamba tusipokuwa makini wahuni wapo, wahuni wa kidunia, wahuni wapo. Tusipokuwa makini kama taifa watakuja hapa watapiga kopi serikali yetu tusipokuwa makini. Na mimi kama Mtanzania naipenda nchi yangu, afu bahati nzuri mimi sina nchi nyingine, ni hii hii Tanzania ninayo. Kwa mimi nimezaliwa hapa, hata siku ya kwenda mbinguni nitaondokea hapa hapa Tanzania, sina nchi nyingine. Kwa hiyo nikasema nichambue, niwakumbushe jamani, ni wajibu wetu sisi kukumbushana kwenye CCM, ni jukumu letu kusaidiana maarifa. Kwa nikachambua kitabu hiki, nikaeleza njia wanazotumia mabepari, mabeberu kutengeneza migogoro, lakini pia nikaeleza kwa historia eneo mahususi Kongo, Tanzania, madini ambayo Mungu ametupatia mpaka leo hii. Yako madini hayapatikani nchi zingine, kama yanapatikana bali nchi mbili tu ulimwenguni, lakini nchi kati ya hizo mbili, Tanzania au Kongo, ipo. Kongo inapatikana coltan, ukitoka Kongo inapatikana Australia. Tanzania inapatikana phosphate ya kutengeneza mbolea, ukitoka Tanzania inakwenda Australia. Kwa nikaeleza hayo. Episodi ya pili nikaeleza kuhusu mapinduzi ya viwanda na patapotea ya Afrika. Nikafafanua mapinduzi ya viwanda maana yake nini. Unajua shuleni watu tunafundishwa Industrial Revolution in Europe, mapinduzi ya viwanda Ulaya. Mimi nikasema mapinduzi ya viwanda Ulaya ilikuwa ni kizazi cha kwanza cha mapinduzi, lakini mapinduzi yamekuwa kadhaa. Kuna mapinduzi ya kwanza, kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya tatu, kuna mapinduzi ya nne sasa kutoka mwaka 2005 mpaka 2015, mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo inazungumzia utatu wa digital, biological na the physical. Kitu kikubwa, sisi bado shuleni tunafundisha Industrial Revolution ya Ulaya, mapinduzi ya viwanda ya Ulaya. Wenzetu wako mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa nikakumbusha jamani, ni vizuri tukakumbuka haya mambo. Nikaeleza tangu mwanzo kihistoria mapinduzi ya viwanda na nini, yote haya. Episodi ya tatu nikaeleza siasa na uchumi Kiswahili, Kiingereza ni political economy. Political economy ni somo, ni discipline inafundishwa chuo kikuu. Mimi nilichofanya nikaichukua political economy nikaiweka kwenye Kiswahili, nikaieleza kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, watu wakaelewa kweli. Huko ndani nikazungumza mahusiano ya kijamii. Ukizungumzia political economy unazungumzia mahusiano ya kijamii, social relations. Unazungumzia power relations, nguvu, mamlaka, na kwa nini watu wanatafuta nguvu na mamlaka. Unazungumzia uzalishaji, production. Unazungumzia distribution, unazungumzia matumizi ya rasilimali na kula, tunasema consumption of resources kwa maana hiyo. Lakini pia nikaeleza namna gani siasa inaweza ikaathiri chanya au hasi mustakabali wetu wa kiuchumi na kijamii kama taifa. Lakini pia nikaeleza mapungufu na vikwazo vya kisiasa ambavyo huwa vinasababishwa na mgongano wa kimaslahi. Na kwenye mgongano wa kimaslahi nikaeleza maslahi huwa ya makundi matatu: maslahi ya taifa, maslahi ya makundi, maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mara nyingi maslahi ya mtu mmoja yanakuja kwanza, maslahi ya makundi yanafuata, maslahi ya taifa yanawekwa mwisho kando. Na wanaopanga mnyororo wa hivi wahuni. Ndio maana baadaye nikahangaika sana neno wahuni, sijaanza kuliongea leo. Wahuni watapenda maslahi binafsi kwanza. Wapo. Hata mtu ananiuliza, wewe wataje wahuni? Nishakwambia wahuni wanakwepa kodi. Tafuta utawapata tu. Kienda TRA kule watakueleza kati ya 2014 mpaka leo nani kakwepa kodi. Wabadhirifu wa mali ya umma, nenda TAKUKURU pale watakueleza, wapo na hawajaisha, wengine wanaendelea na uchunguzi sasa hivi.
Kazi yetu kama taifa ni kuwadhibiti hawa watu bila huruma, bila kucheka nao. Sasa mimi nakwambia wahuni wanaibuka watu hivi. Oh, tuambie bwana, wengine wanasema na sisi ni wahuni, na watazama hivi. Ale na watazama alafu anasema hivi mimi niite wahuni na nikawatafsiri, alafu mtu na akili timamu unaibuka unasema na mimi nimepenya katika wahuni. Ndio hiyo kiwango cha watu ambao wako serious kwenye maisha, serious kabisa ya nchi yetu. Na majitu mengine viongozi, majitu. Naita majitu kwa sababu huwezi kuwa kiongozi unachekelea kwa muhuni. I'm very sorry to say that. Wengine wapo tu, una mimi ni muhuni. Ha. Nikasema ipo kazi. Na mimi leo nazungumza hivi, hatua ya mwanzo. Nitakuwa nafanya hivi sasa moja kwa moja. Watu wakizingua pahala natoka tena, nasema sikiliza, sasa nitakuwa nakwenda hapo wamezingua. Kwa sababu nimeshagundua. Unajua hata kule bungeni hatukai miaka siku 365, tunakaa Februari, March, tunakaa mwezi wa 3 mpaka wa 6, na mjadala unafahamika tu kwa watu kama 400 hivi, alafu tunakaa mwezi wa 10 hapo imeisha. Una maana mimi nitazungumza mara 4 tu kuhusu wahuni, itatosha? Haitoshi. Kwa hiyo nitatumia kila fursa nimeipata kuhakikisha na mimi natumia nafasi yangu kushughulika na wahuni. Tena kwa utaratibu tu, Mungu amenipatia uwezo, tunaweza tunasoma mataarifa, maripoti. Na sasa hivi nimeweka utaratibu mahususi. Not this. Nafuatilia mambo kadhaa. Unajua tumesoma sisi wengine wa Tanzania hawa wametusaidia pesa zao. Kwa hiyo nafuatilia mambo kadhaa sasa hivi seriously kabisa kama mwakilishi wa wananchi. Na baadhi ya watu nimewaambia fanya mchezo hapa, hii ngoma nafuatilia hii. Zingua, nitaruka na wewe. Si wanachelewa kuchukua hatua. Kwa nikaeleza kuhusu siasa na uchumi. Siasa na uchumi, political economy. Episode ya 4 nikaeleza kuhusu uchambuzi na utatuzi wa changamoto, problem analysis. Purely kitu fulani unasoma kutoka shule.